Mila na tamaduni ni vigezo muhimu za kutofautisha makabila kadha nchini, ikizingatiwa kila kabila huendesha shughuli zake kwa ufasaha na utofauti mkubwa. Watugen ni jamii ya Wanailoti ambao huzungumza lugha ya Kitugen, wakiwa jamii ndogo ya Kalenjin inahusiana kwa karibu na jamii zingine za Terik, Pokot, Nandi, Marakwet, Kipsigis, Sabaot, Ogiek na Keiyo wakiishi katika maeneo ya Bonde la Ufa, hasa maeneo ya Nakuru na Baringo. Baadhi yao wanaaminika kutokea maeneo ya magharibi, maeneo ya Sumo, eneo lililo kati ya mlima Elgon na Cherangani, wengine wakitokea kaskazini mwa ziwa Turkana na eneo la Koilegon mashariki mwa mlima Kenya, wengi wao wakijihusisha na kilimo cha mimea aina tofauti na pia ufugaji wa mifugo wakiwemo ng'ombe, mbuzi na pia kondoo. Kabila hili lilikuwa na uongozi mwafaka, wanaume kwa ujumla wakipewa mamlaka ya kuongoza familia na pia jamii. Hapa pia wakiwa na baraza la wazee lililojukumika kutatua mizozo ya kifamilia, ndoa, ardhi na pia kufanya matambiko kadha. Ingawa kunao viongozi walijihusisha na siasa za Kenya na kufanikiwa pakubwa, akiwemo hayati Rais Daniel Toroitich Arap Moi na pia kutoa mwanariadha Paul Tergat.
Wengine hawakuamini kwa sababu wanaamini power katika kontinenti la Afrika kwamba kuna mtu anaweza kuwacha power ya urais. Power iko kwa wananchi, na sisi tu ni wadhamini yao.
Hatua nyingi za kisiasa zilifanyika katika eneo lililojulikana kama Kokwet. Wavulana walihusika na shughuli za kilimo na ufugaji, wakati wanawake na wasichana wakifanya kazi zote za kinyumbani zinazohusika katika kuendesha kaya. Upashaji wa tohara ukiwa nguzo muhimu kwa wanaume kutambulika katika jamii na pia kuwakomaza na kuwa tayari kujipatia jiko. Kama makabila mengine, Watugen walijenga nyumba zao za kitamaduni kwa kutumia matope, miti na pia kuezeka paa kwa kutumia nyasi zilizokauka, ingawa haya yamebadilika miaka inaposonga. Fredrick Wambua, makala ya Undugu na Jamii.